Kulingana na shirika hilo, mpango huo unalenga kuwawezesha wakulima wengi kuendeleza shughuli zao za kilimo na kuzalisha chakula cha kutosha ili kukabiliana na uhaba wa chakula. Karigu Igumbo ni mtaalamu wa masuala ya mawasiliano katika shirika hili.
One of the ways that we strive to serve farmers is to be responsive to their needs. We know that this has been a very challenging economic climate for everyone. So one of the things we have done is we have reviewed the prices of our fertilizer and we have brought them as low as possible. We have lowered the prices of our fertilizers in all our dukas across the country. And we have also introduced new packaging sizes for our fertilizer. So before tulikuwa na sizes za 50 kg, 25 kg, 12.5. Sasa tuko na sizes zingine ndogo, tuko na 1 kg, tuko na 5 kg, ili yule mkulima mwenye ako na kitu kidogo kwa mfuko bado unaweza kufanya kitu, bado unaweza kupanda, usilemewe kabisa, ushindwe kununua pembejeo zozote.
Ikumbo anasema lengo lao ni kuinua wakulima wadogo nchini kwa kuwasaidia kuongeza mavuno, kuinua kipato, kutumia mbinu za kilimo kifaacho kwa mazingira na kubadilisha mazao yao ili kuongeza uwezo wa kustahimili hali ya maisha hususan katika kipindi hiki cha mvua ya El Nino. Kwa sasa shirika la Tupande linashirikiana na familia katika maeneo ya vijijini na kuweka mawakala wao, lengo kuu likiwa ni kuhakikisha kwamba wanajamii wanapata bidhaa zao kupitia programu iliyozinduliwa hivi majuzi kufanikisha huduma za kidijitali, mchakato unaotarajiwa kuzalisha chakula kwa wingi nchini.
So farmers can either buy our products through the group loan, the traditional group loan model. They collect inputs and they pay slowly throughout the season. They can take the individual loan, which they collect inputs and they pay slowly as well, or they can buy in cash from any of our dukas. And we also have the added alternative of the Tupande mobile application, where farmers can download the app on a smartphone through Google Play Store, and you can go through the application to see every product that we have available at the duka closest to you, the price of that item, and you select whatever you want to buy, and it can be delivered to you right to your doorstep.
Kuanzishwa kwa bidhaa za teknolojia katika sekta ya kilimo kunaonekana kama suluhu kwa matumaini kwa masuala yanayoendelea ya uhaba wa chakula barani mwa Afrika. Maelezo ya wakulima ambao wako chini ya shirika hili yakitupa taswira kamili ya manufaa ya shirika hili.
Wengi hatukuwa hata na chakula kwa nyumba, tulikuwanga tu na njaa throughout the year. Lakini sasa Tupande imetusaidia sana. Tuko na chakula kwa nyumba, tunasomesha watoto. Wenye hatukuwa na mifugo kama ng'ombe, mbuzi, kondoo, tuko nazo.
Kulima nilikuwa nalimanga nimechelewa. Sikukuwa na pesa ya kununua cash, nilikuwa napanda mbegu ya kienyeji. Nikipanda mbegu ya kienyeji kama kwa eka moja ninavuna kama kunia mbili tatu, na nilikuwa na njaa sana wakati huo. Lakini wakati nilijiunga na One Acre Fund, eka moja hiyo nilivunanga makunia mawili matatu, nilianza kuvuna makunia zaidi ya 20.
Na mahindi yangu watu walishangaa sana, hata majirani waliniita mimi mchawi. Lakini ilikuwa ni kwamba mbegu yao ni mzuri na mbolea yao, hata kunyunyizia, na ukanifundisha tena vile naweza badilia mahindi yangu hata na maharagwe yenyewe.
Wameelezea shukrani zao kwa shirika hili kutokana na msaada ambao wanapata, kwani limewapatia bidhaa kwa mkopo na kupunguza mzigo wa kifedha kwa kununua bidhaa kwa pesa taslimu, kwani wengi hutegemea mashamba yao tu kupata mapato, huku kilimo hicho kikiwasaidia kusomesha watoto wao baada ya kilimo cha miwa kuharibika.
Na One Acre Fund imeniwezesha kusomesha watoto wangu, imewezesha maisha yangu kubadilika jinsi ilivyo, sio kama hapo kitambo kama sijaajiriwa. Na kile kinanivutia ukiwa field unajifunza mengi na hawa wakulima, sio tu hata kazi, ni kama mwito. Ni mwito kwa sababu unaweza pata mkulima ako na shida, inabidi ukae kama huyo mkulima umsaidie mambo na ukulima, umpatie advice. Sasa najivunia kazi yangu kwa sababu si kazi tu, ni mwito.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka wadi ya Sheywe iliyoko eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, Naitwa Dan Ndunde.